Tuna mradi wa bilioni 22 wa miji 28, lakini tuna mradi pia wa bilioni 2.08 huu ambao nyinyi mmefanya ubunifu wa kuomba pesa wizarani na wizara wameleta pesa. Kitu ambacho nachoomba kwa mamlaka ya maji, kwa sababu nadhani kwa sehemu kubwa nyinyi ndio wasimamizi wakubwa wa huu mradi, na mmeeleza kwamba mradi una miezi 18. Ndiyo, miezi 18, lakini kwa kasi nayoiona, kwa sababu hizi bomba za inchi 1.5 kama zote zimeshafika, tunategemea huyu mzabuni wa kuleta bomba kama akiendelea na spidi kama hii, inawezekana mpaka mwezi Novemba bomba zote zikawa zimefika. Kama zitafika, ina maana kazi sasa inayoendelea ni ya ujenzi wa tenki na kuanza kujenga hicho kitega maji. Kwa hiyo tuombe muwasukume wakandarasi ili waweze kufanya hii kazi chini ya hiyo miezi 18. Itakuwa na matokeo sana kwa wananchi wa manispaa yetu ya Mpanda. Tunafahamu sasa hivi mnatoa huduma kwenye manispaa yote ya Mpanda, na hiyo imesaidia sasa kuongeza uwezo wenu wa kuzalisha maji kutoka ile lita milioni 5 mpaka sasa hivi lita milioni 6.2. Tunaendelea kuwatia moyo, muendelee kupambana kuhakikisha kwamba huduma inaendelea kuboreka, Mpanda inakuwa kwa kasi. Mna target ya kuunganisha wateja 1000, mmenieleza kwenye taarifa yenu, lakini katika miezi mitatu tu ya mwanzo tayari mmeshaunganisha wateja 500 na bado kuna maombi mengi. Kwa hiyo inawezekana kabisa katika huu mwaka wa fedha 24/25 mkaunganisha hata wateja 1500. Na mimi sina shaka kwa sababu vifaa vinakuja, wizara inaleta pesa, tunaweza tukafikia huko. Na uwezo wenu wa ukusanyaji wa mapato utaongezeka na itatusaidia sana pia nyinyi kuondoa sasa utegemezi kwa serikali kuu, na ikiwezekana mkaweza kujiendesha sasa kama mamlaka zingine kama ile ya DAWASA na mamlaka zingine za miji mingine zinajiendesha zenyewe na zinaisaidia sana serikali kuondoa ile gharama ya uendeshaji kwa serikali.
Zoezi la upokeaji wa mabomba ambayo ni mahususi kwa ajili ya mradi wa ukarabati wa miundombinu na usafi wa usambazaji wa maji hapa katika manispaa ya Mpanda. Kuna Mheshimiwa Meya, tumepatana naye pamoja hapa, tutapokea pamoja na watumishi na watu kutoka Pipe Industry. Mradi huu una gharama za jumla ya bilioni 2 na milioni 83 ambao utaongeza uzalishaji wa maji wa zaidi ya lita milioni 2 kwa siku. Kwa sasa mamlaka inazalisha lita milioni 6,223,500. Kwa mradi huu utakuja kuongeza uzalishaji wa lita milioni 2 ambayo italeta lita milioni 8. Na mradi huu, Mheshimiwa Meya, utakuwa ni mradi wa miezi 18. Miezi 18 ambapo utahudumia zaidi ya wakazi 43,000. Kwa hiyo tunaamini kwamba pamoja na mradi wa miji 28 huu pia utakuja kuwa ni mradi ambao wa dharura kwa awamu ya muda mfupi ambao utatatua kwa kiwango fulani tatizo la maji mpaka mradi wa miji 28 utapokuja, basi na huu utakuja kupunguza tatizo kubwa la maji.